Hi my safeguarding family duniani, I hope mko salama, I hope mko na huzuni kama mimi. Ni your safeguarding officer Jeff. Kweli mnaweza kuona hiyo picha ambayo iko kwa skrini yetu hapo ni ya our late son Jeff Mwathi, mtoto ambaye of the last couple of days ameweza kupoteza maisha yake just like that. Unfortunately alikuwa kwa huyu jamaa ambaye ni DJ Faxto, mtu ambaye anajulikana, ambaye ako katika mziki, a name that is really known. Na huyu jamaa inaonekana alijuana na Jeff a few years ago because I think 2021 bado walikuwa pamoja. Of course ni mtu ambaye ni celebrity, ambaye ni role model. Jeff alikuwa na, of course na look up unto him, and sadly, wakati Jeff alienda kumtembelea, of course kuna video ambaye mama yake ameweza kutoa, walikuwa wanaongea akiwa huko majuu, akamwambia naenda kwa huyu jamaa, and then the rest is history. Watu wangu, tafadhali mjichunge na role models. Endelea kujua role models ni nani unaachia mtoto wako akuwe role model yake. I know youngsters, mtoto kama huyu sasa unaona alikuwa ni, mtoto kama huyu alikuwa an interior design. Ilikuwa inasemekana eti Jeff alikuwa amempatia job, ati alikuwa aende hapo angalie kazi yake vile atamchorea nyumba na nini na nini. Least did he know ya kwamba hatarejea nyumbani. Why? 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 Of course we now understand hii kesi imechukuliwa, lakini kuna kitu naweza kashifu hii kitu mpaka watu wapige kelele. The gava, polisi, DCI walikuwa wamezubaa. It is not right. Kitu kama hii ikitokea ambayo inaonekana kabisa kabisa kuna mtoto mdogo amepoteza maisha na kuna watu hapa wanaonekana wamefanya foul play, because kulingana na vile story inasemekana, huyu jamaa of course huyu mtoto alikuwa kwake mpaka saa 9 ya usiku, akamrejesha kwake, akamwambia atampeleka nyumbani. Kulikuwa na sijui na kazini yake huyu DJ Faxto na watu wengine, kulikuwa mpaka na wasichana. Akaacha huyu Jeff hapo, akamwacha huko, hakumwambia ameenda wapi, na yeye ndiye alikuwa amemwambia atampeleka nyumbani. Then from there the rest is history. Mtoto anapatikana huko chini ameanguka, suruali iko kwa magoti. Of course ikisemekana pahali anajifanya eti alicommit suicide, dirisha hawezi kurukia hapo, mwili yake ni kubwa. Kwa hivyo kuna foul play. Huyu brother yetu huyu mwanamuziki huyu DJ Faxto aambie watu ukweli, anajua what is going on. Hii mambo yote haiwezi kufanyika kwake kama hana story. Definitely kuna kitu ambayo inaendelea hapa ambaye si mzuri. But watu wangu tafadhali, my safeguarding family duniani, chungeni watoto wenyu. Huyu mtoto saizi tungekuwa bado tuko na yeye. Ni mtoto ambaye alikuwa promising. Hata mama yake alikuwa anajua ni mtoto promising, a good guy. Alikuwa na good relationship na kila mtu, hana shida, hana fujo, a promising, probably a bigger individual in the Kenyan society in years to come. Sasa amepoteza maisha yake just like that. Tafadhali get to know who your child is looking up unto kama role model. Chunguza huyo role model, ujue maisha yake imekaa namna gani, anaishi namna gani, tabia zake ziko namna gani. Huyu mtoto saizi tumempoteza. Na huyu DJ Faxto ukiangalia hata lately imekuwa yeye mwenyewe kwa mtandao yake anaongea kuhusu yeye kupart na bibi yake, bibi yake pia anaweka mtandao wamepart. So there is something that is not right about hii kifo ambayo huyu mtoto amekufa, gone too soon. It shouldn't have happened. So watu wangu, sisi kama safeguarding watoto tunatuma rambirambi zetu, tunaomboleza kifo cha huyu mtoto na tunauliza huyu jamaa DJ Faxto apatiane ukweli, aseme vile mambo imekuwa. I know amekuwa kwa mtandao, anaonekana ni kama anacheka cheka hapo, anaingia kwa gari yake, anasema ukweli itapatikana. No, I think he needs to really say what's going on, because especially kwa sababu yeye is a culprit, kwa sababu mtoto ameanguka kutoka kwa nyumba yake na yeye ndiye alikuwa amemuita, so he must give information about what's going on. Watu wangu, mimi nimekasirika sana. I think ni very important mambo kama haya yakitokea, polisi wana act quickly and swiftly. Tena mimi kuna mambo mengine imeanza kunikasirisha. Nasikia eti wanasema eti DNA haikupatikana eti kwa sababu ilikuwa eti hajawekwa, eti mwili haijawekwa kwa pahali cold, eti sijui it's 3 days. How is DNA not being able? Kama DNA zinapatikana mpaka za watu ambaye wanachimbwa kwa makaburi, DNA can be, inaweza kupatikana fresh hata over 10 days.
So I don't understand what's going on here. I think it's very important we take this issue very seriously, especially mapolisi. I know DCI is acting on this and therefore we cannot comment much, but I think sisi Safeguarding Watoto tunasema justice for Jeff, justice for Jeff. Ukweli ipatikane so that those who have done this must be brought to book, charged and locked away and keys thrown away. If they are not going to give themselves to be put out. Honestly, this is not acceptable. Hatuwezi kuwa tunawapoteza watoto wadogo design hii. We don't know what Jeff would have become in the years to come. Ni hayo tu watu wangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Tell us what you think about hii issue. Na vile mnaona mambo ya polisi na DCI na DJ Faxto vile anasema. And yes, let's talk. Let's keep talking. Please, let's continue wote kuweka hashtag ya justice for Jeff mpaka hii justice patikane. Apart from that, I appreciate you guys. Tafadhali tusaidieni, we are on the road to 10,000 strong subscribers. So please usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, na kama wewe ni returning subscriber, tunakushukuru sana. God bless you. I'll see you on my next one.